So guys, nataka kushow kama unataka kuweka effect zikuwe permanent kwa hii Cross DJ yako, ni kitu gani unafaa ufanye zikuwe permanent, hata ukitumia mtu haziwezi zikatoka, zikuwe permanent. The first thing unafaa ufanye, hebu wacha nitawashow hivi ndio ikuwe rahisi. Nita delete hiyo Cross DJ, niende ni install Cross DJ mpya, alafu niwashow hizo process. So nitakuja nitoe hiyo Cross DJ, hizo vitu zenye nilikuwa nimeweka zote sitaki kujua, nataka kushow watu. One day mnaweza nisaidia. So hii ni watu wangu. The first thing, kama utataka hii video yote full, naenda kufungua YouTube studio, YouTube channel ingine ya pili, na nitakuwa nafunza watu kwa mafunzo ya app zote na vitu zote za DJ. Hizi zenye mimi najua, zenye sijui pia utapiga hatua kwingine utatafutia huko, but zenye mimi najua nitakuwa naeka kwa hiyo channel. So nitaomba ni support kwa kunifu, I mean kwa kusubscribe na kulike. Na kama una Cross DJ, Cross DJ unaweza ipata kwa account yangu ya Telegram, na hiyo account inajiita The Volume 10 Master VDJ Abu 254. Ukienda Telegram zenu ni search hivi utapata. So tunaenda kufungua Cross DJ ndio niwashow vizuri. Hii video ukitaka kwa full, na nimesema unaweza enda YouTube then usearch vile nimekuambia hivyo, The Volume 10, pia hiyo channel inajiita hivyo. So tuta install Cross DJ mpya ndio niende niwashow kuweka effect permanent. Effect yani haziwezi zikatoka hata ukitumia mtu, hata haziwezi zikatoka. So hiyo ndio process, na nikaamua ni delete hiyo nifungue ingine. So tuta open. So tukiopen unaona hii ni ya kawaida tu. Tukiopen hata tukienda kwa effect unaona hizo ni zenye zimekuja nayo, but tunataka tuweke zangu zikuwe permanent. So kitu ya kwanza utakuja create file folder hapo, uta create folder kawaida tu. Mfano nitaweka VDJ Abu, VDJ Abu. Alafu another thing, kuna dem fulani anatoka Mombasa anaitwa MC Michelle, amesema msupport, na niko na DJ Katelo pia amesema msupport sana. So kama wewe ni fans wangu, naomba usupport hawa jamaa pale TikTok, ni mafans wangu sana. Kama huyo MC Michelle namsaidia vitu zingine, kuunda remix zingine, but channel ni yake. Mimi si yuko TikTok, channel ni yake na ninamsaidia tu kuunda vitu zingine. Ni dem poa sana, sio ati ni dem wangu. So unajua mademu wengine watasema ati nimeanza kula mafans, but no, sinanga vitu kama hizo. Ni dem mwenye anajituma, alafu pia ameona hii kitu ni poa, ametafuta content na ameona hii content iko sawa, so amesema msupport. Ako TikTok, wenda to TikTok then search MC Michelle, utapata vitu zake huko, then like, follow, then mnaweza piga story huko mkasaidiana mawazo. But today naenda kushow kama unataka kuweka effect permanent. So kitu ya kwanza utatap recorder, ukitap record unatap tu juu yenye itajirecord. Ikishajirecord wait kiasi itoe maandishi, watu wasema Abu hapo ulinichanganya. So utatoka kwa recorder unaenda editing. So ukienda kwa editing una edit jina yenye unataka tu. Hata mimi nitatumia tu namba 1, nitatumia 2, nitatumia 3, nitatumia 4, niweke 5 na nimalize na 6. So please nawaomba sana, nawaomba. Kuna dem anajiita MC Michelle kutoka Mombasa. Ni dem amekuwa fans wangu kutoka kitambo sana, but ameona hiyo ndio content anaweza endeleza. So namsupport kuunda vitu zingine kama introduction ama kumuonyesha ku scratch kiasi na kuingiza song na kutoa song. Bado tumetoka naye far, so ameomba support. So please naomba kama uko TikTok search huyo dem, atakufollow back. Ukimfollow atakufollow back.
Nimemwambia nitaongea na mafans. Mwingine ni DJ Katelo, jamaa fulani kutoka huko sehemu za Kisumu huko, ni Mjaluo, but ameniambia, "Abu, niambie mafans wamsupport," na najaribu kusisitiza hiyo. Ako TikTok, unaweza mfollow then ukamwambia, "Bro, ni follow me back," alafu pia mkawa mna communicate. So ukishamaliza kuedit hivyo, utakuja kwa na hizi app zenye nitatumia hapa, unafaa kuwe nazo. Hebu hapo tutaelewana. Kama hautakuwa hauna, unaweza zipata kwa hiyo group yangu. Kama haziko kwa hiyo group, unaweza niulizia kwa inbox ya WhatsApp then nikakutumia. So nitalalisha screen ndio tuone vizuri. So ikiwa hivi, tutatafuta hizo effect. Tutakuja kwa effect. Effect I think ndio hizi hapa. So kisha kuja kwa effect, nitamark effect zenye nataka kuweka huko. Nitamark ni sita, 1 2 3 4 5 6. Hizo ni 6. Then nitacopy. Kuna searching, kuna kitu kanakaa kama ka network, alafu searching, alafu ka box. So hiyo box ndio utatap, utacopy. Ukisha copy, unatap hiyo kitu yenye inakaa kama network, inakurudisha kwa simu. So unaenda kwa simu, unaenda Android. Ukishaenda Android, unaenda data, then data unatafuta hiyo Cross DJ. Na this video unaweza isave ndio ukawatch vizuri, alafu uka understand, na iko hapo YouTube kama unataka full. So tutaenda file. So tukishafika file hapa ndio unatafuta ile folder yenye tulikuwa tumeweka huko. So hizo folder utapata tu hapa, ndio hii V DJ Abu utaifungua. Ukishaifungua una paste hizo zenye tumekuja nazo. Ukisha paste hivyo una mark hizo zenye tutarecord, una mark. Ukisha mark unaenda kwa hiyo nani ya copy, una delete. Una delete. Ukisha delete unakuja sasa una rename hizi. Vile una rename tu jina yenye unajua utakumbuka. Mimi nitatumia tu hizo namba vile nimewaambia. Nitaweka Abu 1 MP4. Hii nitaweka 2 2 MP4 MP4 3 MP4 3 4 MP4 5 MP4 then 6 6 MP4. So ukishamaliza kuziweka hivyo, unakuja una copy tena, una copy sasa, unazicopy, una copy kila kitu hadi hiyo nani file unaicopy au una mark then una copy zote. Ukisha copy unarudi kwa hiyo network, inakurudisha kwa simu kawaida, alafu then unakuja una add folder. So mi folder yenye nitatumia hiyo microphone then na paste. I think wacha tu ni add folder ndio watu waelewe. Unajua nikitumia yenye nishaeka watu wataelewa. So nitarudi kwa simu. Hapa penye kunaonekania kwa kitu kama ka network kuna ka plus button. Hiyo plus ndio utatap, then utaenda editing, uta add folder. Folder unaweza add vile unataka. So mimi nitaweka jina yenye nimewaambia huyo jamaa, huyo dem mwenye amesema msupport MC Michelle ni dem poa sana. Sijasema sana muende huko mwanze kumsumbua na matext mingi. So ukishamaliza una paste hizo zenye ulikuwa umecopy. Paste ndio itu hapa kuna kakitu kanakaa kama ile kitu yenye inatumika kwa mtihani wa KCPE. So ndio utapaste, alafu hizo ndio hizo zishakuja hapo.
So ukishamaliza kuziweka hivyo, unatoka kwa hiyo ZArchiver, unafungua app editor. Hiyo app editor najua watu hawana, but ukitaka nitakutumia, unani DM WhatsApp nitakutumia, na kuna masharti ndio utumiwe hiyo, kuna masharti, haitumwi tu hivi hivi. So ukishakuja utaenda kwa hiyo Cross DJ, utaenda full editor, utatumia ya kwanza, utakuja file, tuende mbio juu ya video, naona ina karibu ifike 10 minutes. Sasa pia ina load. So ikishafika hapa, unaenda asset, unaenda hizo kwa file. So ukishafika hapo una add folder. Kuna kakitu kanakaa kama ka plus nimesakoliwa alafu ka file. Sasa hiyo ndio una tap alafu una add file vile unataka tu, hata unaweza weka jina yenye ulikuwa umeweka huko mwanzo kama VDJ Abu. So unaweka hivi then una save. Then ukisha save unaitafuta, ndio hii. Ukishaitafuta, ukishatafuta hiyo VDJ Abu umeipata, una tap hiyo plus yenye imesakoliwa. Sasa hiyo plus ndio unaenda unatafuta hizo effect penye tulikuwa tumeziweka. Tuliweka kwa, I think tuliweka kwa effect, tuliweka wapi? Ilikuwa sikumbuki hata folder yenye tumeadd. Sasa hiyo ndio shida. Nimetumia folder gani kuadd? Ilikuwa DJ Abu,